Mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Siku ya Mazingira Duniani. Kwa hiyo na sisi kama Venny Company kuna vizuri na sisi tuteue eneo fulani tufanye usafi wa mazingira, na hasa tumelenga kwenye eneo la makaburi, ni sehemu ambayo wamezikwa wazetu, dada zetu, babu zetu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo na sisi tumeona hapana, tuje tufanye usafi ili nyumba za hawa waliolala hapa na nao pia ziwe katika mazingira mazuri. Kwa hivyo hilo ndio kusudio zaidi.
Leo ni siku ya usafi duniani ambayo kilele ni kesho, lakini leo ni Aljumaa. Aljumaa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitumia sana kuzuru makaburi na kuwaombea dua waliozikwa katika makaburi aliyokuwa akizuru. Lakini leo sisi tupo kwa sababu ya kufanya usafi na tumenuia kuzuru makaburi tangu tumefika na kuwatolea salamu watu wa makaburini, kuwaombea dua watu wa makaburini. Lakini hairidhishi kuwaombea dua tu ikiwa makaburini kumefanywa kama madampo, kama unavyoona takataka zimerundikwa nyingi makaburini, majani yameota. Kwa hiyo na usafi ni katika sehemu ya jamii, lakini ni katika sehemu ambayo Uislamu pia unataka usafi. Kwa hivyo tumeonelea tushirikiane na kampuni hii ya Venny Company kufanya usafi kwa sababu al-Islam nadhif, Uislamu ni kitu safi.
Kuelekea hii wiki ya mazingira duniani, sisi kama kampuni ya Venny Construction tumeamua kufanya usafi katika makaburi ya Chang'ombe, lakini vile vile kuna baadhi ya wenzetu wamegawanyika, wako eneo la Yumbu kwa ajili ya upandaji miti. Kwa nini tumeamua tuje tufanye usafi? Kwa sababu kwanza ni siku ya mazingira, lakini ni utamaduni wetu kila baada ya muda fulani huwa tunakwenda kufanya usafi katika maeneo tofauti tofauti.